Yes, mda wangu, nakuja na nyumba hii hapa inauzwa. Hii nyumba ipo Mombasa Moshi Bar Relini, mtaa wa Kipunguni B, jiji la Dar es Salaam. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina jiko na public toilet pamoja na frame ambayo ndio ipo nje kama tunavyoiona. Haya ni mandhari yake ya nje kama tunavyoona, na ndo majirani zake. Ni mtaa safi kabisa. Nyumba ipo kwenye barabara ya mtaa na ndo mtaa wake. Kutoka relini kufika katika nyumba ni dakika chache tu. Nyumba yetu ndio hapa ipo Kipunguni B, ni Mombasa. Nyumba mpya kabisa hii hapa inauzwa kwa bei poa sana. Bei yake ni milioni 40 tu. Ipo sehemu safi kabisa kama tunavyoona. Tunaingia ndani ya fence kuangalia nyumba yetu jinsi ilivyo. Yes, haya ndo mandhari ya ndani ya fence jinsi ilivyo. Nyumba yetu ni kubwa kabisa na eneo lake ni kubwa kabisa kama tunavyoona. Ni lote eneo lake. Nyumba yetu ni safi kabisa. Bei yake ni milioni 40 tu. Nyumba hii hapa ina maji na umeme pamoja na fence kubwa hii hapa. Unaponunua hii nyumba basi unajenga nyumba nyingine unataka wewe. Eneo lake ni kubwa kabisa tunavyoona mandhari yake ya ndani. Mandhari yake ndio haya hapa, ukuta wote ndio hapo. Nyumba yetu ni eneo kubwa kabisa kama tunavyoona mandhari yake jinsi ilivyo. Bei yake ni poa kabisa kama tunavyoona, pamoja na frame moja biashara na ipo kwenye nyumba, ipo kwenye barabara ya mtaa. Bei yake ni poa kabisa. Lote ndio eneo lake ile hapa. Nyumba yetu ni safi kabisa kama tunavyoona, eneo ndio hilo hapo hilo. Ipo Kipunguni B, Dar es Salaam. Bei yake ni poa kabisa. Tunazunguka nyumba tuangalie jinsi ilivyo ndani. Na huu ndio upande wake katika ubavu, katika fence yake ambayo ilipoishia. Nyumba yetu ni safi kabisa. Tunaizunguka nyumba kuangalia mandhari jinsi ilivyo. Na upande mwingine ndio hapa. Nyumba yetu ni safi kabisa. Bei ni milioni 40 tu, na vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina jiko na public toilet. Bei yake ni poa kabisa. Tunaingia ndani tuangalie mandhari ilivyo jinsi katika nyumba yetu. Yes, na hii ndio sitting room tunataka tunavyoangalia. Tumeingia ndani, hii ndio sitting room yetu safi kabisa. Mandhari yake hapo vizuri kabisa tunavyoona. Juu feni, hii ni sitting room. Na hiki hapa ndio chumba chetu cha kwanza hiki hapa safi kabisa. Tunaenda upande wa jiko. Hii ndio jiko letu hili hapa. Jiko ni safi kabisa kama tunavyoona. Nyumba yetu ni mpya kabisa kama tunavyoona. Hii ndio jiko. Tunaenda upande wa public. Hii ndio public. Public yetu ndio hapa hii safi kabisa kama tunavyoona. Na hiki hapa ndio chumba cha pili ambacho kina master bedroom. Na hiki ni chumba cha watoto hiki hapa kidogo bado hakijamaliziwa. Nyumba yetu ni safi kabisa. Tunatoka nje ya fence tena kujifurahisha na eneo letu lilivyokuwa kubwa, tujitosheleze kabisa na eneo letu. Yes, tumetoka ndani. Tunarudia tena eneo letu lilivyokuwa kubwa. Angalia kwa makini mda wangu, je, atosheleze ile eneo lilivyokuwa kubwa. Eneo ni kubwa sana kama tunavyoliangalia mandhari yake jinsi ilivyo. Nyumba ina maji na umeme na ipo katika barabara mtaa kama tulivyoangalia awali nje kule. Nyumba yetu ndio hii hapa safi kabisa. Eneo lake ni kubwa sana na bei yake ni milioni 40 tu. Na vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom na sitting room na jiko na public toilet pamoja na frame moja ya biashara ipo nje. Wote mnakaribishwa Kipunguni B, jiji la Dar es Salaam. Karibuni sana wadau wangu.